Sana bwana. Naona nimekuweka. Eh? Vipi? Unaendeleaje?
Nashukuru Mungu, nina afadhali kidogo bosi wangu.
Ah, pole sana. Hizi ni changamoto. Mungu atakusaidia.
Asante sana bosi wangu. Samahani, nilikuwa na jambo kidogo tulihitaji tuweze kuzungumza bosi wangu.
Bila shaka unaweza kuzungumza.
Unajua bosi wangu, mimi na wewe toka tumeanza kufanya kazi mpaka sasa hivi tunakaribia kumaliza mwaka sasa. Yaani niweze kumaliza mkataba wangu. Lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo, matatizo yameweza kujitokeza hapa katikati. Sasa kama unavyofahamu, mimi nyumbani kwangu nina familia. Ninaishi na mwanamke. Lakini licha kuweza kuishi na mwanamke, kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo vinanitegemea mimi kama mwanaume. Natakiwa niweze kulipa kodi. Natakiwa niweze kulipa bili ya maji pamoja na baadhi ya matatizo mengine mengine pale nyumbani. Sasa kutokana na hali niliyoweza kuwa nayo kwa sasa hivi, sidhani kama naweza kufanya kazi yoyote ile. Nitakuwa tu mtu wa kuweza kushinda nyumbani. Sasa nilikuwa nimekuja hapa uweze kunisaidia japo hata nusu ya pesa ya mkataba wangu ambayo nimeweza kufanya kazi, japo iweze kunisogeza sogeza kwa kipindi hichi ambacho naweza kujiuguza uguza.
Labda nikwambie kitu tu ndugu yangu. Natamani sana kukusaidia. Sana tu. Lakini wewe mwenyewe unafahamu. Ile pikipiki baada ya kupata ajali ilipelekwa polisi na imenichukua pesa nyingi sana kuhakikisha inakuwa sawa. Ukiachilia hivyo, unajua polisi wakikamata kitu hawezi kukuachia hivi hivi. Kwa hiyo sina kitu, sina kitu kabisa ndugu yangu, ningekusaidia.
Ni sawa, lakini bosi wangu, mimi nina shida. Kama nilivyozungumza hapo awali, kuwa na mwanamke nyumbani na siku zote ameishi kwa kunitegemea mimi na mambo mengi ambayo yananisonga mbele yangu, na kwa sasa hivi kwa hali niliyokuwa nayo siwezi kufanya chochote bosi. Basi sawa bosi wangu, nilikuwa naona basi naomba uniazime hata kiasi cha shilingi 200,000 tu, na mimi naweza kunisogeza ndani hizi siku kadhaa, alafu huko mbele nitafikiria nitafanyaje.
Yaani kiukweli nina hali mbaya sana kwa sasa. Siwezi kupata kiasi chote cha 200,000 kwa sasa hivi nikakupatia wewe. Labda kitu kimoja tu naweza kukusaidia. Kuna pesa kidogo hapa. Chukua hii. Na mimi naweza kukusaidia ndani ya siku mbili tatu. Ah, pole sana. Kuna sehemu mimi na hai, naomba nikuache. Tutawasiliana.
Oh, oh, oh. Ah, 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 ah. Oh, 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 oh. Ah, ah, ah. Macho naona, moyo unasema, ni kweli nimependa kile kinachoonekana. Macho yanaona, moyo unasema, kweli nimependa kile kinachoonekana. Naona toka nimekuona, moyo umeshikwa na homa, wewe ndo dawa kuniponya yangu maradhi, wewe ndo barafu wa moyo, penzi usilifanyie choyo, wewe ndo barafu wa moyo, penzi usilifanyie choyo. Alhabibi, penzi hadithi, nataka nikusimulie. Alhabibi, penzi hadithi, nataka nikusimulie.
Baba, umerudi? Karibu mume wangu.
Wendo barafu wa moyo, penzi usilifanyie choyo. Wendo barafu wa moyo, penzi usilifanyie choyo. Alhabibi, penzi hadithi, nataka nikusimulie. Alhabibi.
Wow. Asante sana mume wangu. Ehe. Za huko utokako?
Kikweli nilipotoka huko sio kwema.
Kivipi yani?
Nimetoka kuzungumza naye kama tulivyoweza kukubaliana, lakini nilipoweza kufika huko mambo yamekuwa tofauti kabisa.
Yaani imekuwaje?
Bosi wangu ameshindwa kunisikiliza, ameniambia kwamba kwa sasa hana pesa kuweza kunipatia mimi, na hata pia baada ya kuweza kumueleza kuwa aweze kunipatia hata nusu ya pesa ya mkataba ambao nimeweza kufanya kazi, amedai kuwa hata yeye pia amepata hasara baada ya ajali kuweza kutokea. Amefanya marekebisho ya pikipiki, hata polisi pia wamemchaji pesa nyingi sana. Kiukweli sikuwa na la kuzungumza.
Jamani, hivi binadamu wamekosa utu kiasi gani? Pamoja na kufanya naye kazi muda wote, tena kwa uaminifu kabisa, anashindwa kusaidia hata kidogo. Nyie binadamu hawana huruma.
Yote na yote, nilihitaji kuweza kumkopa kiasi cha shilingi 200,000 ili kusudi aweze kutusaidia hapa nyumbani kwa kipindi hichi ambacho mimi nipo hapa. Lakini pia aligoma, alidai kuwa hana pesa yoyote ile. Hata hivyo, cha kumshukuru Mungu, amenisaidia shilingi 10,000.
10,000?
Ndio. Na ndo pesa ambayo nimeweza kutumia kuweza kununua unga. Lakini kuna chenji kidogo hapa nimeweza kusalia. Shilingi 5,000. Hiyo unaweza kwenda ukaenda magengeni huko ukaangalia mboga mboga yoyote ambayo tunaweza tukala saa hizi pamoja na usiku. Alafu mimi naamini kesho Mungu anaweza kujalia riziki yake.
Tushukuru Mungu hata kwa hiki kidogo. Ila usijali mume wangu. Kila kitu kitakaa sawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sawa?
Hata mimi naamini hilo mke wangu. Naamini ipo siku kila kitu kitakuwa sawa. Haya ni majaribu ya muda tu. Naamini itakuwa sawa.
Haya baba. Ngoja mimi niendelee kuosha vyombo, nikimaliza nikupikie chakula ule, sawa?
Sawa, lakini kwa nini usingepika kwanza afu utaendelea na vyombo vyako?
Una njaa wewe? Sawa. Mimi sikupingi. Shikamoo dada.
Shikamoo yako inanisaidia nini? Huu ndo muda wa kuja kazini?
Dada, mimi nyumbani nina mgonjwa. Lazima niache nimemwandalia afu ndo nije kazini.
Matatizo yako yananihusu nini mimi? Matatizo ya nyumbani kwako yananihusu nini?
Hebu ona wateja wanasubiri chakula hapa. Kwa hiyo mimi niache vyombo nihudumie wateja. Wewe unakuja sasa hivi.
Nimekosea dada, naomba unisamehe, sirudi tena.
Hapana, wewe umenichosha. Umenichosha. Sio mara moja. Ni mara nyingi unafanya hivi, unasingizia matatizo yako. Kwani nani hana matatizo?
Nisamehe tu dadangu.
Hebu nipishe hapa. Nenda ukafanya kazi zako.
Asante.
Lucy, kwanza afadhali nimekuona. Maana nimebisha hodi mpaka nimechoka. Haya. Mbona mpo kimya mpaka leo?
Habari yako dada?
Habari ya nini? Na unajua kilichonileta hapa nini? Eh? Unajua kabisa nawadai hela yangu ya kodi. Mpaka leo nimewavumilia kwa muda gani? Au mnataka nini? Mnahisi nyumba nimejenga kwa ajili ya kulea vilema au? Eh? Nawaambia, nawapa wiki moja, nataka hela yangu. La sivyo vitu vyenu humu ndani nitavifungia na mtajua mnaenda wapi. Nadhani umenielewa.
Mbona nashangaa? Chukua hela.
Dada, mbona ni shilingi 3,000?
Sasa ulitaka shilingi ngapi?
Mbona umenipa 3,000 wakati unanipa 5,000?
Kwani wewe umekuja saa ngapi? Umekuja umechelewa, alafu bado unataka 5,000. Ipi sasa?
Dada, mbona nimezidisha mpaka na muda wa kutoka? Natoka saa 10, nimetoka saa 12 na bado unanikata hela?
Hapana. Hapana, haijalishi umekuja umeongeza masaa, masaa gani umeongeza? Masaa gani?
Saa hizi ni saa ngapi dada? Mbona unanifanyia hivyo lakini?
Hapana, unajua muda uliokuja umechelewa. Biashara inaanza asubuhi, hatuanzi jioni.
Sawa, basi naomba unisaidie chakula kitanisaidia baadaye.
Sawa, kuna makoko pale, chukua.
Makoko?
Sasa unataka chakula gani? Kama hutaki makoko, unataka chakula gani? Chakula changu bado kina mahesabu. Wateja bado wanakuja na wanahitaji chakula.
Lakini dada, kunipa sahani moja tu katika vyakula vyote vilivyobaki hapo, unanipa makoko?
Yaani kama uhitaji makoko, mimi sina msaada zaidi ya hapo. Tena hata hayo makoko nimekuhurumia. Ilitakiwa tu nikupe hiyo 3,000 yako uondoke. Alafu unajifanya kulinga. Kaa hivyo hivyo.
Sawa. Sawa. Sasa hizi mama.
Salama, karibu.
Asante za hapa.
Namshukuru Mungu. Za kazi?
Nzuri hivyo hivyo. Vipi? Mbona kama uko sawa? Na tatizo?
Kuna tatizo mke wangu.
Tatizo gani tena jamani?
Ametoka pa mwenye nyumba. Amekuja kudai pesa yake. Na alivyokuja kiukweli hakuja kwa wema kabisa. Amekuja kwa shari. Amezungumza maneno mengi sana.
Lakini mwisho alimalizia kwa kusema kuwa anatupatia wiki moja ya sisi kuweza kumpatia pesa yake, la sivyo tuweze kumkabidhi chumba chake.
Mungu wangu. Basi hali ni ngumu kote mume wangu. Uko kazini bosi amevurugwa hatari. Hivi amenipa shilingi 3,000. Ajira ngumu mume wangu, afu ulaji ni mdogo. Mimi nachoka baba, nachoka. Sasa tunafanyaje?
Kiukweli nashindwa kuelewa hata kitu gani cha kuweza kufanya, kwa sababu kila nikifikiria ni hali gani tuliokuwa nayo humu ndani, kutokana pia na hali yangu niliyokuwa nayo, kana kwamba siwezi kutoka kwenda popote pale. Laiti basi ningekuwa mzima, mimi nafikiri ningeenda kupambana, nisingekuwa na cha kujiuliza.
Usiseme hivyo mume wangu, mipango ya Mungu tu. Tutajua tunafanyaje. Sawa.
Ni kweli inabidi tuweze kumwachia Mungu na kumuomba pia, hawezi kutufanyia wepesi katika kila tunaloweza kulifanya.
Mimi naona ni bora tuniache kazi tu kwa kweli mume wangu. Kazi nafanya ngumu, pesa yenyewe napewa ndogo, haikizi chochote wala.
Sasa mke wangu, kama ukisema unaacha kazi, humu ndani tutaishije? Wakati unajua kabisa kuwa hiyo kazi ndio tegemezi letu sisi. Yaani kifupi ndio tunaendesha maisha yetu humu ndani kwa sasa. Mimi sina uwezo wa kwenda popote pale. Siwezi kufanya kazi yoyote ile. Hebu nisikilize mke wangu. Mimi nafikiri sio wakati kuweza kukata tamaa. Ni wakati sisi kuweza kufunga kamba kweli kweli na kuweza kuendelea na safari. Katika kitu ambacho hupaswi kuweza kukizungumza au kuweza kukifikiria ni swala la wewe kuweza kuacha kazi. Nafikiri unatambua ni situation gani tunayopitia kwa sasa hivi. Ni mtihani mkubwa sana tulioweza kuwa nao. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameweza kunipa mwanamke mpambanaji. Kwa sasa umesimama kama mwanaume kwenye hii nyumba. Naomba Mwenyezi Mungu aendelee kukusimamia. Hawezi pia kuweza kusimamia kazi unaweza kuifanya. Wewe ndio furaha yangu mimi. Naweza kusema pia ndio tumaini langu la mwisho kwa sasa. Hupaswi kukata tamaa mama. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Mke wangu, naona kama vile muda umeenda sana. Si unapaswa kwenda kazini? Kwa nini usiachane na unachokifanya na kuwahi kazini mama?
Mungu, sina maliza tu usafi tu mara moja afu naenda.
Ni sawa, lakini unapaswa kutambua kuwa kazi ni ya muhimu sana. Halafu pia haya majukumu yako mimi naamini kuwa yapo tu ataka kukusubiri. Lakini sidhani kama kazi inaweza ikakaa kukusubiri. Naomba uende kazini mama.
Na vipi kuhusu wewe? Uko sawa?
Hebu nikutoe wasiwasi na hofu juu yangu.
Mimi nitakuwa sawa tu. Kikubwa naomba uwahi kazini.
Sawa mume wangu, basi ngoja nikajiandae alafu niondoke. Sawa.
Nafurahi kusikia hivyo.
Wendo barafu wa moyo, penzi usilifanyie choyo. Wendo barafu wa moyo, penzi usilifanyie choyo. Alhabibi, penzi hadithi, nataka nikusimulie.
Shika.
Mbona 3,000 na leo tena?
Ndio iliyopo.
Yaani ipo hivi vipi na kati chakula kimeisha chote?
Kimeisha. Kwani wewe hujui kama leo tumepunguza kilo?
Sasa ndio unipe 3,000.
Ndio iliyopo leo. Wewe mwenyewe unaona hali ya hewa ilivyo. Kama uwezi hiyo hela unaona ni ndogo, irudishe.
Lakini dada, hicho unachokifanya sio sawa. Sio sawa kabisa.
Sasa mimi nifanyeje? Huo ndo ujira wako.
Habari yako Lucy?
Salama, za wewe?
Salama kabisa, namshukuru Mungu. Sijui wewe unaendeleaje?
Kwangu namshukuru Mungu, sio kwako, maana nilikuwa napita nyumbani kwako.
Ah, basi sawa, sio mbaya maana tumekutana. Kwa hiyo nahisi itakuwa ni vizuri zaidi.
Sawa.
Lakini mbona unaonekana kama hauko sawa? Kuna shida yoyote kipenzi?
Ni kweli Eva, mimi na changamoto kubwa sana. Mimi nataka niache kazi.
Uache kazi? Kuna changamoto gani kubwa inayokusibu hadi useme kwamba unataka kuacha kazi kipenzi?
Kazi ninayofanya ni kubwa, lakini mshahara nalipwa kidogo. Na wewe unajua nyumbani nina mgonjwa. Nahitaji kumsaidia kwa shilingi 3,000 ambayo ninaopewa. Mimi nimechoka Eva, nimechoka.
Pole sana rafiki yangu Lucy kwa unayopitia. Ulikuwa unataka mimi nikusaidie vipi sasa?
Eva, shoga yangu, naomba unistiri kwa hili. Naomba uniazime walau hata 50,000 tu. Nitafute biashara yoyote, nizungushe zungushe, nikipata nitakurudishia ndugu yangu. Nisaidie kwa hilo.
Mimi na wewe tumetoka mbali sana Lucy. Na katika changamoto yoyote ile mimi siwezi kukutupa kama rafiki yako. Sawa, nitakusaidia. Ila naomba kwanza nijipange, alafu nikipata nitakujulisha kipenzi changu. Sawa?
Kweli Eva?
Kweli Lucy, kama nilivyokuambia wewe ni rafiki yangu. Kwenye kila pito lako ni la kwangu pia.
Basi sawa, nitashukuru sana ndugu yangu kama ukinisaidia. Sina tegemezi wengine zaidi ya wewe.
Usijali kipenzi changu.
Haya, mimi ngoja nikuache niende. Unajua nyumbani na mgonjwa. Kamwangalie mume wangu.
Ah, basi sawa, ngoja na mimi pia niwahi maana kuna mahali naelekea. Sije nikachelewa. Si unajua tena.
Mungu wangu, nitakufa mimi jamani.
Baba yangu jamani.
Taratibu, taratibu mke wangu, taratibu, taratibu.
Nikuinue basi. Jikaze. Jikaze babangu. Pole mume wangu. Jikaze wangu.
Lucy, kuna nini?
Njoo nisaidie, njoo.
Kuna nini?
Njoo nisaidie. Sijui nimekuta tu ameanguka. Inua kichwa. Baba. Mshike huko. Pole babangu.
Taratibu, taratibu, taratibu.
Haya sawa.
Mshike huku.
Jikaze. Jikaze baba. Jikaze. Sogeza tu. Jikaze baba. Jikaze. Chumeke mguu vizuri mkono. Mkono. Jikaze baba.
Afadhali.
Ulikuwa unafanya nini mume wangu jamani?
Mungu.
Na utakuja kuumia tena jamani.
Mke wangu nilikuwa nakusaidia, saidia hivi kazi mke wangu.
Mshike. Usisubutu tena. Nyanyua vizuri.
Taratibu Mungu.
Nyanyua na ule pale. Tanyana taratibu na wewe, mbona uko hivyo?
Sasa na wewe nakusaidia afu unanisema tena.
Sasa mimi nisikuseme, unamuinua vizuri ni mgonjwa. Usinifanyie hivyo.
Mke wangu.
Abe baba.
Nitakufa mke wangu.
Pole mume wangu.
Sasa na yeye alikuwa anafanya nini hapa?
Wewe mbona una huruma? Sasa kamuka bahati mbaya kwa nani anapenda kuanguka? Mbona unanisaidia afu unanisimanga?
Hem, twende bwana tumpeleke.
Kiuno changu nipeleke ndani.
Pole baba, pole.
Sema mume wako naye anajidekeza sana sana, alialia nini hapa mwanaume?
Aya.
Kiuno, kiuno jirani yangu, kiuno.
Aya, ondoka. Ondoka. Inatosha. Pole baba. Nisaidie huku tumuingize. Pole baba, utapona.
Hem, twende.
Mshika huku, inua hivi. Inua hivi. Nisaidie basi tuingize ndani shoga yangu.
Taratibu.
Yaani mtu unasaidia bado unasemwa.
Samahani. Mimi naona bora tu niache kazi ili nibaki tu hapa nyumbani na wewe.
Mke wangu, hivi unachokizungumza unafikiria kweli? Unaacha kazi kwa sababu gani sasa?
Sasa kama hivi siku naweza nikawa sipo, ukaanguka, bahati mbaya umeangukia sehemu mbaya, nikakupoteza bure. Naogopa.
Hebu nisikilize mke wangu. Katika vitu ambavyo hupaswi kuweza kufanya au kuweza kufikiria ni kuacha kazi. Hebu hilo wazo ulifute kabisa kwenye kichwa chako. Nafikiri unanielewa. Usio na wasiwasi sana na mimi. Naweza kusema kuwa ni bahati mbaya leo hii imeweza kujitokeza hali hii, lakini nakuahidi kwa wakati mwingine nitakuwa makini zaidi. Hebu fikiria, ni maisha gani tunaishi sasa hivi humu ndani toka nimeweza kupata hii ajali. Swala la kodi, chakula, maji, umeme, vyote vinategemea kazi ambayo unaweza kuifanya wewe. Sasa kama ikitokea kuweza kuacha hiyo kazi, vitu hivyo tutawezaje kuvimudu?
Halo? Rafi. Kweli? Haya shoga yangu, nashukuru sana. Haya, nitakuja. Haya. Furahi basi kidogo, maana kuna habari njema.
Habari gani tena mke wangu?
Kuna rafiki yangu nilimwambia niazime pesa, akaniambia ndani ya siku 2-3 nimvumilie atanipa.
Sasa nashangaa nipigie leo, kesho naenda nikachukue. Si tutaenda wote?
Hapana. Mimi nafikiri ungeenda tu peke yako, kwa sababu unaiona hali yangu jinsi nilivyo. Kwanza kukutana na mgonjwa tena na kibaiskeli changu inakuwa sio vizuri. Sasa mimi nafikiri ungeenda tu, mimi utanikuta nyumbani.
Sawa, nimekuelewa. Nitaenda mwenyewe.
Nafurahi kusikia hivyo.
Simefurahi lakini.
Ndio.
Aya, nikuletee nini?
Kwani unaenda sasa hivi?
Kesho.
Chochote tu.
Oh, oh, oh. Ah, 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 ah. Oh, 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 oh. Ah, ah, ah. Macho naona, moyo unasema, ni kweli nimependa kile kinachoonekana. Macho yanaona, moyo unasema, kweli nimependa kile kinachoonekana. Naona toka nimekuona, moyo umeshikwa na homa, wewe ndo dawa kuniponya yangu maradhi. Wendo